Kuinua Bwana kwa wakati mwema wametupatia. Mtumishi wako Bwana tayari kuleta neno lako, na libariki na mikononi mwako ee Mungu. Kamutie Bwana maneno yako anene nasi, nasi Mungu tuko tayari kulipokea neno lako. Kana libariki neno lako ee Bwana, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Nyasaye agazize muno. Mungu awabariki sana Kibaluya.
Ketini watu wa Mungu. Amen. Kama kuna ibada ambayo iko tamu kama hii ya leo. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Waefeso 6. Ephesians chapter 6. Taka tukaongee kuhusu kujua kuwa una adui. Haleluya. Msichana wetu Selina tusomee Waefeso 6
Kuanzia hapo moja.
kuanzia 10.
Waefeso kitabu mlango wa 6 na mstari wa 10 nitasoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Amen. Haleluya. 13 soma tena.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Amen. Haleluya. Biblia linasisitiza kwa sababu hiyo. Hapa juu ameongea mambo mazito mazito ya kuwa kushindana kwetu ni juu ya nani, adui yetu yuko namna gani, unayepambana vita na wewe ama unayepambana vita na wewe ni adui wa namna gani. Na Biblia linasisitiza kwa sababu hiyo vaeni silaha zote, usisahau hata moja, ili mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Haleluya.
Amen.
Kuna siku ya uovu mpendwa huja. Unajua wakati umzima mwili wako hauna hali yoyote unayoumwa, unasahau ya kuwa kuna siku ya uovu. Wakati umepata pesa vizuri, pesa nyingi, unasema nimefika, lakini unasahau kuna siku ya uovu. Wakati umetandika sima yako vizuri, unasikia tumbo yako imeshiba, hata unasikia kusinzia sinzia hivi, unakosa kusahau kuna siku ambayo ni mbaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia linasema kukawa na vita huko juu mbinguni. Hiyo ni Ufunuo 12. Ukianzia hapo 10, nimeanzia hapo 10. Neno nasema malaika Mikaeli akachukua malaika wenzake akapigana na yule joka.
Na joka naye akajipanga, akaja kupigana na malaika Mikaeli. Haleluya!
Amen.
Lakini Ibilisi hakushinda.
Amen.
Ibilisi akapigwa.
Amen.
Ibilisi akanyang'anywa mamlaka.
Amen.
Ibilisi akanyang'anywa pale mahali alipokuwa, pakatolewa pia, akatupwa naye chini.
Amen.
Haleluya! Hapo chini inasema basi kumekuwa amani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa mbali na Ibilisi shetani, una amani moyoni mwako.
Amen.
Ukiwa mbali na siku ya uovu, unasikia amani nafsini mwako.
Amen.
Haleluya! Biblia inasema ya kuwa kwa hiyo ni amani huko juu mbinguni.
Amen.
Sasa kumekuwa amani. Biblia inasema sasa kumekuwa amani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na amani ilikuwaje? Maana Ibilisi na malaika zake wametupwa chini.
Amina.
Haleluya! Haleluya! Hata sisi tutapata amani tukisha kumtupa yule Ibilisi, tukisha kumpiga yule Ibilisi, tukisha kumshinda yule Ibilisi, tutakuwa na amani.
Amen.
Haleluya! Hiyo 12 inasema, haleluya,
Amen.
furahini enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari. Haleluya!
Amen.
Yule anayesoma Biblia atajua kuna alama gani imewekwa baada ya bahari. Haleluya! Unasoma Biblia, kuna alama gani imewekwa hapo? Fungua Biblia yako uone. Kuna alama hapo imewekwa katika 12:12. Ah, kumbe hamjafungua. Haleluya!
Amen. Kuna alama ya mshangao.
Ehe. Haleluya!
Amen.
Ole wa nchi na bahari
Amen.
ni kitu cha kuzingatia, ni kitu cha kuangalia.
Amen.
Ole huu unakujaje? Kwa sababu Ibilisi ametupwa kwenu.
Amina.
Si tunasoma hivyo?
Amen.
Kwa sababu Ibilisi ametupwa kwenu. Na nasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu Ibilisi ametupwa kwenu, akiwa na ghadhabu si chache, nyingi.
Nyingi.
Haleluya!
Amen.
Akijua ya kuwa ana limited time. Haleluya! Mwambie huyo mwenzako, shetani anafanya kazi na wakati.
Kazi na wakati.
Shetani anafanyia kazi wakati. Shetani anafanyia kazi masaa. Shetani hawezi kulala kwa sababu anajua kipindi chake ni cha muda tu. Haleluya! Wale pepo waliokuwa ndani ya yule mtu pale nani Gerasi, walipomuona Yesu wakalia kwa sauti kuu, wakasema, Yesu Kristo, umetujia leo, mbona unataka kututesa kabla ya wakati wetu? Haleluya! Shetani anajua wakati wake wa mateso ni wakati gani unakuja.
Amen.
Shetani anajua ni dakika gani imewekwa kwa yeye ateseke milele.
Amen.
Akamwambia Yesu, je, umekuja ututese hata kabla ya wakati wetu?
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Shetani anafanya kazi na wakati.
Amen. Amen.
Biblia inasema ole wenu, ole wake. Haleluya, haleluya!
Amen.
Alipotupwa tu akaangalia shamba la Edeni, akapafika pale mahali pazuri walipokuwa watu wanakula bila hao kutoa jasho lolote. Haleluya!
Amen.
Maana vyakula vimeiva, wanakula Wanakula. Akaingia tayari na akazungumza na yule mama maneno fulani pale. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na yule mama akadanganyika. Neno linasema, na kwa sababu lile tunda lilikuwa linatamanika kwa chakula na ni zuri mno, na akiwa anatamani ule ujuzi wa mema, ule ujuzi wa kuwa kama Mungu, neno linasema akachukua akala. Haleluya.
Amen.
Yakobo anasemaje? Anasema mtu akijaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Maana yeye mwenyewe hajaribiwi wala hajaribu mtu.
Hajaribu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata wewe unasema Mungu ndiye amekujaribu. Haleluya.
Amen.
Hapo chini anasema lakini mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Amen.
huku akivutwa. Kuna nguvu mpendwa ambazo hukuvuta ukasengenya mwenzako.
Amen.
Kuna nguvu mpendwa ambazo hukuvuta ukaenda kusini.
Amen.
Kuna nguvu mpendwa hukuvuta ukaenda kudanganya mwenzako hata ukamwibia.
Amen. Amina.
Maana kuna nguvu za kuvuta. Haleluya.
Amen.
Na hizi nguvu zinaletwa na tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama akaona lile tunda linatamanika. Haleluya.
Amen.
Akadanganyika akala. Mambo yakaharibika, wakafukuzwa katika shamba la Edeni. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, bunge kubwa ambalo shetani analifanyia kazi katika maisha ya Mkristo ni hiyo akili yako. Hiyo akili ndiyo anaifanyia kazi vizuri sana, maana ndiyo itakupatia uamuzi wa kuondoka kuingia kwa shamba la mwenzako na kwenda kuiba vyakula.
Amen.
Hiyo akili, huo mguu hautaondoka bila kutumwa, utatumwa huo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kabla hujaondoka kusema mimi nitaachana na huyu bwanangu, leo ndio mwisho, kuna mahali uliketi na ukajidai unafikiri busara nyingi.
Amen.
Haleluya. Ukaketi. Nindamwangalasa yu, nindamwangalasa. Nakundana na bule, lakini akili yenaba umwangalase. Unambembeleza ikale ndimi, dekale ni mwangalasa kutusi. Haleluya.
Amen.
Bunge kubwa ni akili yako. Haleluya. Haleluya. Bunge linalofanyiwa kazi ni hiyo akili yako. Na ukimshinda ibilisi na ukimjua ibilisi, mpendwa, utakuwa huru.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi napendezwa.
Amen.
Soma Mwanzo 4:6-7.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 nitasoma. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Haleluya. Neno linasema Bwana akaongea na mtu anaitwa Kaini. Huyu ndiye firstborn wa Adamu na Hawa, wakiwa wamefanya mambo yao ya kumtolea Mungu sadaka, na akagundua ya kuwa hakupendeza mbele za macho ya Mungu. Hivyo uso wake ukakunjamana, na ndani mwake kukawa kuna tokota kitu.
Ya kusema Kaini ni mdogo wangu, na huyu mdogo wangu kwa nini anataka anipite? Kaini anataka kunipita mimi. Yaani Abili anataka kunipita mimi, na Abili ni mdogo wangu. Nina kitu ambacho nikifanye hapa. Mungu akamwambia, mbona uso wako umekunjamana? Mbona uso wako umekunjamana? Mbona unaona ghadhabu nyingi? Haleluya. Akamwambia, basi ukitenda mema kwani hutapata kibali machoni kwa Bwana. Kila anayetenda mema, mpendwa, hupata kibali machoni kwa Bwana. Mtu asikudanganye akasema ulifanya vizuri na hakuna jambo jema lolote ambalo umeliona. Huo ni uongo. Atendaye mema anapata kibali machoni kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Wewe si unajiona uko chini, fanya mema tu.
Amen.
Endelea kutenda mazuri tu.
Amen.
Endelea kutenda mema tu.
Amen.
Watakuita mjinga wakati fulani, watakuita mtu asiyezinduka wakati fulani, watakuita mama asiyejielewa, lakini fanya mema kila wakati, lililo baya liache.
Amen.
Haleluya. Kaini akaambiwa na Mungu, usipotenda mema dhambi iko.
Amen.
Hakuambiwa dhambi itakuja. Soma Biblia vizuri. Iko. Usipotenda mema dhambi iko.
Amen.
Kisha inakuotea.
Amen.
Unajua mtu anayeotea? Unajua kuotea? Inakuotea ni dhambi hiyo. Mkristo kila wakati. Kalamu leluya uzimanyi. Kuna mambo mengine Mungu kagenzi ukahende. Kala rafiki wa dunia we ni bai. Ndakala. Kalamu leluya uzirinde. Kuna dhambi iko. Dhambi iko. Biblia inasema dhambi iko. Usipotenda mema dhambi iko. Usije ukaona utaepuka kwa ule ujanja wako unaofanya, kwa ule werevu wako unaofanya, ukaepuka dhambi. Neno linasema usipotenda jema dhambi iko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu asiyependa kutenda mema, angalia, utamuona dhambi inampata.
Amen.
Utaangalia umuone yeye ndiye chukizo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipotenda jema, dhambi iko. Ye mulume wabo unatoa kumjitira warimwitsi vivi kwa sababu ni ahadi weika. Yuyu ndari ya warimwitsi na garanti. Mwezi huu ndari ya warimwitsi. Usipotenda jema dhambi ipo. Dhambi yao na kulola. Kaenda kuricha dhambi, kaenda kuricha.
Amen.
Sindamula Musa ye mame fulani tukaa kwanza sinda sagala hehi naye. Usipotenda jambo jema dhambi iko inakuotea.
Amen.
Dhambi inakuotea mpendwa, dhambi inakuotea.
Amen.
Haleluya. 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 Umukristo lakini ukala here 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 mora. Kuvuka njira. Uhere mora. Kama mora. Katala langira. Katala matano. Yaani una mihaka vika mihaka. Ni Mkristo lakini sitaki, sitaki.
Amen.
Dhambi ipo mpendwa, dhambi ipo, inakuotea.
Amen.
Dhambi inakuotea.
Amina.
Dhambi inakuotea. Kwa nini uwe mtumwa wa dhambi? Kwa nini uwe mtumwa wa mawazo yako? Kwa nini uwe mtumwa wa mawazo yako? Mawazo yako yamekufanya mtumwa kabisa, mpaka yamekushepu tabia zako. Hayo mawazo yamekushepu tabia zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Alikwe Yesu. Alikwe. Kama nyundu weka na tabia. Nyundu weka na tabia. Izo naembe kozulu. Bero embe uchiriguta tulizinyotoka kare. Hasa ye mukare wao. Achamba richifika tuziria kare. Chifika hotsi tuziria kare. Richifika hotsi ririembe zinyotoka hozulu. Beyunaro. Kete kuririchira.
Ana barichifika hotsidziriri. Ubaya rofika hehi na hotse richimugaluza rweni. Richikala here sokota. Ke. Fi. Haleluya. Vachamba kula rero na usire ni vya hotse. Richinyotoka richana naro. Haleluya. Mazogo kati kugaluza tabiazo. Mawazo yako yamekufanya mtumwa. Hata kila wakati hucheki, kila wakati uso umekunjamana. Maana mimi nimeamua sitacheka na mtu, sura itakuwa ngumu mwezi huu, hawataona jino langu. Haleluya. Usipotenda jema, dhambi inakuotea. Haleluya. Usipotenda jema, dhambi inakuotea. Lakini Mungu akampatia leakage, akasema lakini inaikupasa uishinde. Haleluya. Mimi nashukuru ile Biblia ya Kizungu inanifurahisha. Inasema you must master it. Kumaster kitu ni vile kinavyokuja, unajua kitapita na hapa, kende hivi. Wewe unajiepa. Haleluya. Ile kinakuja na moto wake kukizima. Mpaka kijue mimi nimekimasta. Kama yule umbwa. Umbwa ni mkali, lakini akiona mwenyewe anakunja mkia. Haleluya. Ng'ombe ni kali, lakini ikiona mwenyewe inakubali kufunguliwa kisha iende vizuri. Maana ana master. Haleluya. Dhambi usipofanya vema inakuotea na inakutamani. Haleluya. Siri ya dhambi inatamani Mkristo. Haleluya. Haleluya. Dhambi inakutamani mpendwa. Dhambi inakutamani mpendwa, lakini nakupasa uishinde. Haleluya. Kwa hivyo Waefeso inatuambiaje? Waefeso inasema tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ukitembea nuka Kristo. Ukiongea nuka Kristo. Ukiwa njiani nuka Kristo. Ukiwa katika nyumba yako nuka Kristo. Mtu akiongea anaongea cheche za Kristo. Sisa kujeruhi mwingine. Anaongea umungu ndani yake. Yule ni hodari. Kule ndio kujiweka hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haleluya. Paulo anatusisitiza tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana siku ya uovu. Nataka nikwambie siku yako ya uovu itakuja, lakini utapiga vita vizuri wakati umesimama. Haleluya. Alikwe Yesu. Siku ya uovu huangukia kila mmoja. Huangukia kila mmoja siku ya uovu. Kuna mwingine bila ng'ang'ana na usingizi. Yani goma kabisa. Ah, una shida. Ni shida. Haleluya. Mwingine achemba chitungawira. Ndugu naenza nifoyerewe kale shikari wa Yesu. Ndugu naenza foyerewe kale shikari wa Yesu. Towe ndawe nufoyere. Aliko Yesu. Maana hiyo sauti ya mhubiri mbona sikia si kwa kure. Unasikia kwa ni mbiri. Chipindi chani chino. Taina chipindi chani chino. Pole. Haleluya. Waefeso inakuambia vaeni silaha zote ili muweze kushindana siku za uovu. Anayepigana na wewe si kapepo kama fua peke yake. Manake wale pepo wana madaraja, wamewekewa mamlaka. Haleluya. Wewe nenda tu kwa kundi la askari, yule anaweza kuni Kunishuhudia kuwa ndivyo vilivyo. Immaculate. Wana ngazi. Wana ngazi. Na kila mahali ukifika wana ngazi. Na wale wanaheshimiana sana. Haleluya. Wanaheshimiana sana. Haleluya. Kama wewe ni OCPD, hata kama babako ni polisi wa kawaida, lazima atakupigia saluti. Maana wewe ni OCPD. Haleluya. Maana kuna heshima ya cheo. Haleluya. Haleluya. Pepo naye, Biblia katika kitabu cha Marko linasema pepo akimtoka mtu. Haleluya. Hiyo ni Marko 9. Ama ni Mathayo 12:43. Pepo akimtoka mtu, Biblia inasema huhangaika huko nyikani, akaenda akatafuta, akatafuta mahali, lakini hataona. Maana pepo hakai katika miti, maana pepo hakai mahali fulani. Wewe umeogopa mti fulani, maana unasema ura muhibu na pepo uratu muhiratu bona pepo anji uratu umulongo. Aliko Yesu, alikwe mabire muzio pepo kakala mihini pangoreratu beri na pepo anji pangoreratu katuwe kurima ubande matere manji rutsakariro. Maana pepo yunakala ndani ya mtu, ndani ya mtu. Haleluya. Biblia inasema huhangaika, akatafuta maji, akatafuta, lakini akakosa. Tena husema pesi bahani kawira ila nyumba yangu niliyoimba mino. Aliko Yesu. Aje alole kanjira bule, anaanza kulola mwanzo vyo vilivyo hao ndani, achiona hasherwa, achiona ni hasafi. Biblia rinamba kanjira bule, maana wemwinga uwe. Aliko Yesu. Yunamanya kabisa ile wakati mwingine ni kwenda akaimba kaheri. Vivyo kanjira ye hacheye, yunenda akatafute anzie saba ambao wana nguvu kuliko iye. Haleluya. Ambaye wana uwezo kuliko iye. Vanze vadzikoche. Bavyo watakala bakalanga anane. Kachikale kwa katite kapao nikakoriko kainga dzusi. Haleluya. Aliko Yesu. Ojo chikala wenga ino. Chikala wenga yo wakufuzu dzusi. Enenda akahale munziwe mkomo. Na mwingine, na mwingine. Ndio Biblia inamba hali ya kwako ya mwisho ya mtu ni kukala mbaya zaidi ya kwanza. Kwa sababu yani vario vazenjira ni anji kisha akomu abaya zaidi. Aliko Yesu, aliko Yesu. Ndio Biblia riwambiravyo. Aliko Yesu. Biblia linanena kala pepo abaya unashindana zulu ya pepo ai. Aliko Mulungu. Unashindana zulu ya pepo ai na mamlaka na falume za chichi za chichi kaizo ulimwengu wa roho. Aliko Yesu.
Amen.
Aliko Mulungu.
Amen.
Lakini Yesu Masihi we washinda wote.
Amen.
Umewazidi wote Bwana, umewazidi wote Bwana, hakuna awezaye kufika kiwango chako. Yesu, umewazidi wote Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma nami Marko 9:28 na 29.
Marko 9:28 nasema, hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Haleluya.
Amen.
Unasikiliza ukaswali kanabaze,
Mbona sisi hatukuweza kumtoa?
mbona sino kwa wesere kumubasa yuya alipo Yesu, maana matona chivumbi varehewa mtu wa pepo wachana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Jebeten kodo na balon. Katika jina la Yesu. Lakini alikuza Yesu na we bora agolo wachimutua ni tototo anafunzi yebe manya vekala bana mara china katonyo wachimtoa Yesu chama, mbona sino kawezere kumomboza alipo Yesu vamabaje, mbona sino kawezere kumomboza alipo Yesu, alipo Yesu ambatahano washuhudiwa anjena bakwana chenda magramadzi yete magramunyu hakina chiri kwa umetumia.
Amen. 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 Mm-hmm.
Bwana Mungu nayeziumba mbingu na nchi. Na mbona sino kawezere kumomboza aliko Yesu.
Amen.
Je, wezuza swali hilo siku mwenga bado kalozivinana na chitu, mbona mimi siviwezere vila aliko Yesu.
Amen.
Yesu achibambaze
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Na kufunga. Hizo version, soma King James Version, utaona prayer and fasting.
Fasting.
Biblia nyingi sana zimeng'atua kile ambacho ni cha muhimu. Haleluya. Chichi chinda Paula chichi. Nabarichile niko kuvoya. Haleluya. Haleluya. Zimefanya nini? Kaka pengele kapseni kare ka kapseni. Na kuko honda ko ulimwengu ko uo honda ndivyo ndivyo kala. Haleluya. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yesu Kristo akawaambia pepo namna hii. Maana kuna pepo wa namna hii. Wengine ukikemea naenda. Maana jopo kusikiria misindo ya wewe Mkristo kare, kuna mimi nyuluka kare. Siria, nakuza kwa kukemea. Kuna vipepo vya namna hiyo kare. Haleluya. Wakuza kwa kuona hiyo mtu achifuga kuro bana malaurinzi. Haya ya chona tu analamsa yenye kuno. Haleluya. Kuna vikuro vya namna hiyo, si ndio? Na kuna mapepo ya namna hiyo pia. Yo misindo ya takatifu. Haleluya. Haleluya. Siya. Anaenda kare. Aliko Yesu. Aliko Mulungu. Wakuza kwa kuona mtu zaza kwenda mai. Lama mimi chila ndenda katende zote. Lakini vyochere pasa. Akofa. Haleluya. Aba sindavihenda vira kwa sababu vitandambiwaje. Nikapepo kazikala kandani mwe. Sasa kazona sura ya takatifu. Kanombola mapema ka siko. Era kazi kala kakuza kamugomesa. Alipo Yesu. Kakaziri kwa ni mbizo. Kakuza kamugomese. Kamugomese. Era kwa sababu enye kuno takatifu wa Mulungu. Pita nani mtakatifu mimi zikala mara niende ni bibi. Haleluya. Kapepo kamalo kare. Lakini aina hii ya mapepo hawatoki. Kavobozwa ni misindo ya takatifu ajigi. Enye ku kasika kakwira. Ere za simba. Na masimba achibwira mnyama. Nikuzunguluka lakini yudzizulia. Paka gutu hatundo asiye.
Haleluya. Lakini chisubana yunakala nyama hii naribu. Be kuna pepo wa namna hiyo. Umuvoyere lumwenga kauka. Uvoyere hili kauka. Paka wabe sindaria rero. Rero sindaria, rero sindaria. Ndapambana navyo vipi? Mara nasikia aliko Yesu. Nashukuru kala na mwito mimi wiki nzima. Lakini nashukuru mafoyo ya tumame fulani. Kenivugula. Aliko Yesu. Kwa sababu yani uonjeza silaha kiheri. Haleluya. Atuongeza silaha hapo. Pepo si tena. Haleluya. Kuna wakati wa uovu wapendwa, ambao hausuluhishiki na hospitali. Hausuluhishiki na hospitali. Unaenda hapo unatamani upimwe ili kusudi upate matibabu, mitambo ina simu. Ha kundobola jasho we. Kunda hatetema ho. Maana mimi beche napima tu ha, tu chimanyikana tu ha. Ndakala vigoma hivi. Ifika mbo mihambo yafangu zana. Anzi yobe kuzadzana kuchita pima osi. Lakini baba warero bose kawanda pima. Na uwa ni warero kunda pima. Haleluya. Pepo mbaya akikusimamia, kuna njia nyingi zitatokezea mpaka roho atakushuhudia sema, unaona huyu ni pepo mwenyewe. Huyu sasa ni pepo huyu. Huyu ni pepo. Huyu ni shetani. Haleluya. Na ukisimama katika maombi, ukisimama katika zamu yako, utaona kuna kitu kinafanyika. Kirahisi, kirahisi. Sasa wewe ukiona dalili za mapepo kuwa ndiyo yamehusika, lile suluhu litakalotoka ni la kirahisi. Hata halitakuumiza pesa zako, hata kutatokezea mambo ya kirahisi rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapambana na afya ya Adam. Ilikuwa ni kitambo kidogo. Kama Adam yuko anemic, anahitaji damu zaidi ya maana yake damu yake ni 4.4 pound. Tulipoenda kupima ikawa ni 2.1. Mpaka tukaambiwa huyu ni mgonjwa ambaye anytime ana collapse na anaenda. Mimi na Florence tukasema katika jina hakuna kitu kitakachofanyika. Hakuna kitu kitakachofanyika. Ilipopatikana ile damu, mishipa kupatikana, maana yake mishipa ni ile awe mtu ana nguvu. Haionekani. Tukaambiwa sasa mgonjwa wenu tumfai kumpatia anywe hiyo damu ama tufanyeje sasa? Uchimulola vipi? Yule ya kabisa goma. Lakini sisi tunasema hapa hakuna kitakachofanyika, ni uzima utapatikana. Nikaenda kupima mimi, kama nipimeni kama damu yangu mpeni. Kama wewe hata wewe huwezi wewe. Itakuwaje hivi? Na ile ni dharura. Kisha anafanya mitihani wakati huu. Mpaka siku ya pili yake mgonjwa 1.1 anashinda alale. Siku ya pili yake mchana saa 9 tumetoka Mombasa Blood Bank. Yule daktari anavuta sigara, amepata kapati kamoja ka damu. Maana damu ya Adam ni O negative. Maombi yenu yamejibiwa. Maombi yenu yamejibiwa. Daktari anavuta sigara anaongea kuhusu maombi yamejibiwa. Maombi yenu yamejibiwa. Maombi yenu yamejibiwa. Unaongea kuhusu hujui, lakini unatumiwa utupatie jibu. Haleluya. Haleluya. Wenye zoe panti mwenga. Chambo anaenda akaende mtaani Jumatatu au haha zende aza anjisure damu ya hii. Ari hokwenda kukota yunaza yuna 9. Yuna 9. Haya zela hizo zingine zino siku mbili. Zela. Umanye kuna siku ya uovu duniani.
Amina.
Haleluya. Kuna siku zisizofaa.
Ndio pasa Biblia inatusisitiza tuvae silaha zote. We unakalaza yambusi haza yekona konze kwenda. Kuzahubiriwa ni Pastor Julius hapa. Era tumbusi ya kuhenza kuona konze. Uzifungira ndani lakini inaruna wo ulongo vivita. Aliko Yesu. Yani inatamani kupiga hewa za konze. Dachi za gwirwa mulomo ni fisi sasa. Kahana keri kutamani hewa ya konze uchikale unapambana na chitu. Ha kahana keri kutamani hewa keri. Mulomo ugwirwa ni fisi. Fisi anamba ni yuyu basi muricha ni mboga ni wari wangu. Achifaulu. Lakini ufaulu meno gosi gahonze bali fisi gongolo gongola fisi. Muhenzi uchikala kanisani, baki kanisani na reri. Kokonze kuna mafisi gagomolago masura. Haleluya. Aliko Yesu. Aliko Yesu. Aliko Yesu. Huko nje kuna vituko huko nje. Kwa nini wewe hupendezi na hali ya hapa? Mbona wewe hushukuru vile ulivyo, hushukuru vile ulivyo. Aliko Yesu.
Amen.
Haya na humarigisi leo yo Efeso. Zeza 15. Haya humarigisi.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii.
Ngoja mwanzo. Mabire mwenzi mbona mulongo kwenda we? Mabire vivyo kala kuhubiri ndio kwenda na kuhubiri. Mabire ninda kwambira machira. Jumapili hukiza sagala hamwe nganda kwambira. Mabire mbona mulongo, mbona mulongo, mulongo. Masuti gakwako ganagba. Maana rasuti la chiroho linazuliwa ni mukanda wehe wao jeri. Masuti gakwako ganagba. Ganagba masuti. Suti la kwako la chiroho linazuliwa ni mukanda wehe wao nani?
Jeri.
Umulongo nawe hawekanye umulongo. Longo kabisa. Tarondo neno ngwa musimugwireni gawe. Yuyo zela musigwirena kweta mwe imulongo na luhayo. Aliko Yesu.
Amen.
Unaambiwaje? Musigwireni ga. Ni mulongo, ni mulongo. Ah, mimi machero ndajiunga nangi, machero kandaza hiyo zimukenga kare kandaza. Aliko Yesu.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Uchihenda vivyo risutiro la chiroho rinahendaje? Undaibika u. Undaibika na ulongo wowo. Aliko Yesu.
Amen.
Maana unairikwa sizimbani. Ukajibu maswali ambayo ganena. Na kwa sababu mulongo undakosana kune. Aliko Yesu.
Amen.
Nena yo jeri kare. Ufukuke. Nena jeri kare. Aliko Yesu.
Amen.
Mwingine achenda hala samaki mba wenye kakahana mwenyezi haji kahana samaki ha. Yanakwenda hala kare. Ah, samaki naende mwiyo chomo chisakama ha. Enda hala rihonji yake. Misa. Kawenda kabisa. Mwenye po. Malo kare honyi kakahana. Kakahana kakwangu. Puni samaki kama muno. Samaki mbone kama muno. Fulani uzihala samaki wangu. Fulani uziguta kano kakahana. Hasere samaki yomi. Mimi nauza kuhusu kakahana uzi. Hasere samaki yomi. Nemba ni Nalazimisha mwenyewe ende kawati. Yaza hala samaki. Sina kutaka kaware samaki. Ela mjini. Si are samaki mimi. Ana. Gachilolwa. Unani we? Unamanya. Uwe ndio hala samaki we. Nisameheni bai. Leo nisameheni, here kwamba mwiyo na tarisa hiyo nisameheni bai. Mwiyo chuka. Haya kuzaibika kare. Aliko Yesu. Nena wojeri. Nena wojeri. Tauma zumbani mehube kahuna ujeri bule. Kahuna ujeri. Huwalongo, huwalongo na huzishi nao. Haleluya.
Amen.
Silaha ingine ni nini?
Kuvaa dirii ya haki kifuani.
Dirii ya haki kifuani. Kala mwenye haki. Aliko Yesu. Usikubali kabisa kunang'ana dhambi. Baki mwenye haki. Aliko Yesu.
Amen.
Baki?
Mwenye haki.
Baki nani? Mimi be si siria senya masa ino lakini naweza kuzamchitira. Rerani ni mjitire. Pesa bakuria nyama za hangani. Aliko Yesu.
Amen.
Bali na nyama ya mabuluni na nyama ya kuchinjwa nyumbani inatofautiana. Kale ni ya blue. Tofauti ndaire hawe. Kwa sababu Mkristo unaamba kuku yuyu yudzinzwa kwa ajili ya uganga siria. Lakini huo bora amesema kitu. Aliko Yesu. Aliko Peru tu.
Amen.
Peru ndo nakubarikisa. Aliko Mulungu.
Amen.
Na marikisa noni? Peru. Haleluya.
Amen.
Ahenzu. Endelea mama.
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Haleluya.
Amen.
Kala mtu akweneza injili. Aliko Yesu.
Amen.
Welo la mudunia yurahisi kweneza gakwakwe. Lakini uwe takumtaja Kristo kala lakini gago masihi na gaweza kosa gago. Aila ngabusikize mdunia. Iye fulani wako zaenda kuchukulwa kamare ni beba. Cheza wewe. Beba alikuja akabeba watu, akawanyoa hata Wakristo pia. We basi. Jeriye naye. Iye naye ni jeriye beba. Uwe na wewe unanena gago. Aliko Yesu. Mwambie iye kaokokere. Ni manyaro iye kaokokere. Lakini wakokoka si mchezo. Uneneza injili ha. Kukala wakokoka si mchezo. Aliko Yesu.
Amen.
Keti mama. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo taweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule shetani. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jijue ya kuwa uko katika ulimwengu wa vita. Usikose kuimarika katika imani, na usikose maombi, na usikose kabisa kuongea kweli na kubaki mwenye haki katika maisha yako hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Kalamu leluya uzimanye, kuna mambo mangi lungu kagenzi ugahende, ukikala rafiki wa dunia we basi we unakala. Ukikala mleluya uzimanye, lungu Ukikala rafiki wa dunia we ni basi we ndakala. Haleluya uzimanye. Kahende ukikala rafiki wa dunia we basi we ndakala. Ukikala mlelo ya uzirinde. Mlungu kakenzi ukahende. Ukikala rafiki wa dunia we